Zaylissa kwangu mimi ni dadangu na mimi ni mkubwa, yeye ni mdogo.
Bwana, kwa kile ambacho kinaendelea sasa hivi ni story kuhusiana na Haji Sunday Manara pamoja na mke wake mpya Zaylissa. Kuna story nyingi zinazungumzwa. Mimi leo nimetembelea maeneo fulani, nadhani kuna vitu vingi zaidi ambavyo utavisikia hapa. Tuzungumze naye, ni nani huyu, atajitambulisha kwa majina yake. Bwana brother, mambo vipi?
Bwana safi mzee, habari ya kazi bwana?
Safi mzima?
Mzima tusijue wewe.
Poa kabisa. Bwana, nimekuja hapa kwako leo, nimeelekezwa kwako. Nimeambiwa moja kati ya mtu ambaye unahusika kwa ukaribu zaidi na mke ambaye ameolewa na Haji Sunday Manara, namzungumzia Zaylissa. Labda tueleze Zaylissa kwako ni nani?
Zaylissa kwangu mimi ni dadangu na mimi ni mkubwa, yeye ni mdogo. Zaylissa tumezaliwa tumbo moja, baba moja mama moja. Ni dadangu kabisa. Kwa hiyo Zaylissa alikuwa ni mke wa Dulla Makabila. Lakini leo hii Zaylissa anaishi na Haji Sunday Manara. Kwa hiyo mimi naitwa Wakala, jina langu maarufu. Napatikana Kigamboni. Zaylissa nimetoka naye mbali sana, ni dadangu sana, nilikuwa nampa ushauri mwingi sana wa vitendo vya hapa na pale. Kwa hiyo ni vitu vingi sana nilikuwa namuelekeza, ikiwa mimi ni kaka, mimi ni mkubwa. Kwa hiyo katika familia mimi ndio wa kwanza. Yeye anafuatia ni wa pili na kuna watatu na wanne. Kwa hiyo vitu vingi sana nimemuelekeza, lakini ikiwa yeye alikuwa ananidharau sana baadhi ya vitu. Lakini nishaona ni sawa, ni kwa sababu ni mtoto wa kike, siwezi nikamkatalia. Sababu nishaona kashakuwa mkubwa na jinsi alivyofikia, sawa, ana jinsi kuwa na mambo yake mwenyewe kuyafanya jinsi alivyo umri wake alipofikia.
Kwanza kabla haujaenda mbali, kwanza wewe umesema ni mdogo wako. Unataka kufahamu kwamba ni mtu wa staili gani? Sababu tumeona ameibukia kwa Dulla Makabila, lakini tushaambiwa kwamba zamani alikuwa na mahusiano na mpiga picha wa Jux kabla hajaenda kwa Dulla. Leo hii yuko na Haji Manara. Kwanza ni mtu wa aina gani? Kwa sababu tumeona sasa hivi anatembelea kwa hawa watu ambao tunasema kwamba wameshakuwa na kaumaarufu fulani hivi.
Yule mpiga picha ni kweli alikuwa mtu wake na alimwambia kabisa kwamba mimi nataka nikuoe niishi na wewe nini. Lakini tunajua sisi mwanamke ana baadhi ya vitu vyake na mwanamume ana baadhi ya vitu vyake. Lakini baadaye imekaa kaa, baadaye wakakubaliana na Dulla Makabila wawe wote pamoja. Dulla Makabila akaishi naye vizuri tu kwa wema, pika pakua, fua anika. Kwa hiyo nashangaa baada ya siku 2 3 4 5 sijaelewa katika mwanamume na mwanamke ni muongo ni nani. Lakini Dulla Makabila anashangaa tu Zaylissa kutoka kwa Dulla Makabila kwenda kwa Haji Sunday Manara. Kwa hiyo mpaka leo hii mimi mwenyewe ameneka njia panda sana na dadangu. Mpaka sasa hivi hata kichwa changu sijajua kinakuwaje kuwaje. Kwa hiyo sina ufahamu kamili mimi hadi hivi sasa kuhusu yule dada jinsi anavyonichanganya kichwa changu.
Anakuchanganya kivipi?
Ananichanganya kutokana na sisi binadamu, ilibidi binadamu uwe na mtu mmoja mwenye msimamo. Ukishakuwa na mtu mmoja mwenye msimamo, hata wewe mwenyewe ushajua, unajua pesa dadangu huyu ana msimamo wa kitu fulani. Lakini akiwa mara kesho huyu kesho huyu, hata mimi mwenyewe pia nikishasema dadangu namletea kesho mwanamke huyu kesho mwanamke huyu, atanifikiria vibaya sana dadangu Zaylissa. Hata mimi mwenyewe hadi leo hii namfikiria vibaya kubadilisha wanaume mara huyu mara huyu. Hasa jiulize, alikuwa anampiga picha mara Dulla Makabila, mara Haji Sunday Manara, nakuwa namuelewa vipi katika picha gani? Nakuwa namuelewa jibu gani, upeo upi? Kwa hiyo mwanamke kama mwanamke awe na msimamo wake wa kitu kimoja tu. Asiwe kesho karuka kwa huyu, kesho karuka kwa huyu. Mbona mimi mwenyewe hadi sasa hivi kaka yake nimetulia. Sitaki kurukaruka kama ndege. Kwa nini yeye anarukaruka kama ndege? Kwa hiyo mimi ninachotaka dadangu atulie. Kama kashampata Haji Sunday Manara, basi atulizane na Haji Sunday Manara.
Kwa kipindi ambacho aliachana na Dulla, maana tunasema kwamba alimuacha, maana ndio inasemekana hivyo, anaenda kwa Haji Sunday Manara. Kama familia, kama kaka, kitu gani ambacho mlimwambia ndugu yenu?
Si tulimpa ushauri sana nyumbani. Ikiwa kama mimi kaka familia, nimempa ushauri mkubwa sana. Bwana dada, wewe ni dadangu, mimi kiumri mimi ni mkubwa. Kwa hiyo kama ni mkubwa, inabidi ubadilike kivitendo na vigezo na masharti. Kuwa na mtu mwenye msimamo. Usiwe na dandana tu ovyo kuangalia masuperstar. Hata mimi mwenyewe nitakuwa na ndoto ya superstar kakako. Je, kesho nikibadilisha badilisha wanawake, utakuwa unanielewaje kakako? Kwa hiyo kuwa na msimamo wa wewe kama wewe kujielewa, ikiwa kama binadamu. Kwa hiyo binadamu Haitakiwi kesho umeruka huku, kesho umeruka huku. Tushampa maelezo mengi, ikiwa hata wazee nyumbani washamuelewesha sana. Baba, mama, kaka, mjomba, shangazi washamwambia sasa bwana Zailisa, kuwa na msimamo. Ikiwa kama mtoto wa kike, mbona watoto wa kike wenzio wana msimamo wa muda mrefu na watu wao? Kwa nini wewe kesho upo kwa huyu, kesho upo kwa huyu? Ah, mimi bwana binadamu, mimi nishakuwa mkubwa. Kama kinachotokea acha kitokee tu. Kwa mimi kuwa na mtu kama huyu au kuwa na mtu kama huyu ni maamuzi yangu mwenyewe. Watu wakamwambia sio vizuri. Afu sio maisha unavyokuwa hivyo. Yeye akasema sawa tu, mimi nitajua na nyinyi wenyewe mambo yenu. Kwa hiyo hadi leo hii yeye mwenyewe ana mambo yake na sisi tuna mambo yetu, tukamwacha. Hatuwezi kusema naye chochote kingine kwa sababu kashakuwa mkubwa. Kwa hiyo mpaka leo hii mimi sijui nimwambie nini Zailisa. Hadi hivi sasa mimi mwenyewe kichwa changu kinapata moto, sielewi kabisa. Haambiliki na mtu wa aina yoyote pale nyumbani, si baba, si mama, si kaka, si dada, si mjomba, si shangazi. Yaani haambiliki, hasikii wala haoni huyo Zailisa. Hadi sasa hivi yupo na Dulla Makabila, yupo na Haji Manara. Yaani huko mwenyewe Haji Manara mwenyewe nashangaa. Je, watawezana?
Kivipi?
Kuwezana tu kidunia kwa sababu namjua mimi dadangu Zailisa hajatulia. Tena hajatulia kabisa. Kwa hilo lazima niseme ukweli. Kwa sababu ni dadangu nimtetee. Sitaki kuvutia kamba upande mmoja. Naangalia na upande wa dadangu jinsi ninavyomjua tabia yake. Mpaka hivi jiulize, Dulla Makabila kusema yule jamaa ana pressure. Sasa pressure anajua Dulla Makabila, sisi wengine hatuijui. Au je, dadangu kaenda kwa Haji Manara, hajui pressure ya Haji Manara? Kwa hiyo mpaka hivi sasa namshangaa tu dadangu au namwacha tu jinsi alivyo na maisha yake yaendelee.
Kwa hiyo hamkufurahi Zailisa kutoka kwa Dulla kwenda kwa Manara. Yaani hamjafurahia kile kitendo ambacho alikifanya cha kutoka kwa Dulla Makabila.
Kama mimi sikufurahi Zailisa atoke kwa Dulla Makabila aende kwa Haji Sunday Manara. Yaani sijapenda kabisa kitendo kile, mimi kimenikera. Kwa sababu hususan mimi ni dadangu yeye na nishamuelekeza mambo mengi. Na si mimi hususan watu wengi sana mmwambia vitu vingi. Kwa hiyo unakuta pale anaharibikiwa ikiwa yeye ni mtoto wa kike. Hasa akijiangalia maisha kwa mkubwa na nishafikia kujitegemea. Hakuna vitu kama hivyo. Kujitegemea kupo sawa, lakini inabidi uangalie na msimamo wa maisha yako. Kwa hiyo kitendo kile sisi kimetukera sana nyumbani. Familia yote ipo kwenye ilitaka kufanya majibio ya kumkataa, lakini mimi nikasema wazee msimkatae. Binadamu wakataliwi. Alafu isitoshe Zailisa ni mtoto wenu wa kumzaa na mimi ni dada yangu. Kwa hiyo kama isitoshe na mimi mwenyewe nikija kuchukua baadaye nimempata mtu labda ni chizi, hajielewi. Je, na mimi mtanikataa? Wazee wakasema hapana. Sisi tunatumia akili zetu kutokana na sisi yule ni mtoto, hawezi kutuzidi sisi akili mtu mzima, watu wazima. Sisi watu wazima na akili zetu, baba na mama hatuzidi akili mtoto mmoja yule ni Zailisa tu. Nikamwambia jamani, mtoto akinyia mkono, je, mtaukata? Haiwezekani kuukata ikiwa mkono wako unanawa na unaufuta. Kinyesi kinafanyaje? Kinatoka. Leo hii Zailisa ametoka, yupo kwa ajili ya Sunday Manara. Hivi inakuwa picha gani? Picha hiyo mimi sijaipenda kwa mimi kama binafsi. Sijaipenda kabisa hiyo picha. Yaani kitendo hicho kimeniumiza kwenye moyo wangu mpaka hivi leo naumia sana. Zailisa kitendo alichokifanya, yaani sijapenda, naumia. Tena kutoka moyoni kwa dhati.
Kwa hiyo shemeji yenu mpya Haji Manara mmempokea?
Hapana.
Au umempokea?
Hapana.
Kwa nini?
Na muda mpokee wazee wangu. Ila mimi sijampokea kwa sababu mimi sina mtoto. Zailisa mimi ni dadangu. Kwa hiyo wazee kama mpokea, mpokea wao. Kwa sababu nitasemaje mimi nimempokea? Mimi ni shemeji tu, nitamwita labda shemeji, lakini sijalizika naye kabisa.
Uko tayari kumuita shemeji Manara?
Siko tayari kwa mimi. Mimi siko tayari. Nakataa.
Kwa nini?
Sijamkubali Haji Sunday Manara. Mimi nimemkubali Dulla Makabila.
Kwa nini Manara hujamkubali na Makabila unamkubali?
Manara ni kivutio cha watu wengi na Dulla Makabila ni kivutio cha watu wengi. Ila mimi nimempenda Dulla Makabila. Baadhi ya vigezo na masharti kwangu mimi.
Vigezo vipi? Mtupe vigezo ambavyo vinafanya umkatae Manara la umkubali Dulla Makabila.
Haji Manara tuseme ni mwandishi wa habari. Ni mwana mtu wa habari. Ila ni star fulani hivi. Lakini Dulla Makabila ni star mwanamuziki, anaimba. Basi vitu vyake mimi vinanikosha kwenye moyo wangu. Ndio maana hata dadangu kama ni mtoto wangu ningempata bila mahari, nililizika mimi. Lakini sio kwa Haji Sunday Manara. Vitu vyake mimi sivipendi, kwanza na vitu vya kashfa. Lakini Dulla Makabila vigezo na masharti vinanivutia. Ni mtu mmoja bora sana. Mpaka hivi sasa ninavyoongea na wewe ndugu yangu. Kwa hiyo mimi unavyoniona hapa, Dulla Makabila nimempenda leo mpaka kesho, mpaka kwa Mungu. Lakini Haji Sunday Manara hajanivutia kwenye moyo wangu na kichwa changu.
Unahisi dadako yapo mapenzi ya dhati kweli kama ambavyo unaona kwa Haji Manara?
Dadangu mapenzi kwa Dulla Makabila alikopo kwa dhati kupita kwa Haji Manara. Haji Sunday Manara anampotosha dadangu.
Afu anampeleka njia sio. Kwa mimi ninavyoona kwenye upeo wangu na kichwa changu na ubongo wangu, mtu mzima mimi, najua kabisa dadangu pale kapotea. Kaingia kwenye mtumbwi wa vibwengo, dereva shetani. Kabisa. Yaani kaingia kwenye mtumbwi wa vibwengo, dereva shetani. Sijapenda kabisa. Mimi nimeumia. Lakini Haji Manara ndio amempoteza dadangu, tena amempoteza. Dulla Makabila ndio ilikuwa kaingia kwenye usalama kabisa, tena kwenye mtelezo.
Unasema kwa nini unasema kwamba alimpenda Dulla Makabila wakati Makabila mwenyewe kwenye wimbo wake mpya ambao ameutoa juzi kati, kwenye nyimbo kuna maneno yanakuambia kwamba kuna kipindi alinyimwa penzi mpaka ampe 800,000. Inamaanisha kwamba kule kwa Dulla pia dada yako kwa hakuna mapenzi, hana mapenzi na kule.
Ni kweli ule wimbo mimi mwenyewe nimeusikia na mimi mwenyewe naendelea kusikia mpaka mimi mwenyewe ninao. Ule wimbo wa kuimba Dulla Makabila kutokana kashaumizwa na mapenzi. Haji Sunday Manara akamchukua mke wake. Haji
Dada yako alidai 800,000 ndio ampe penzi Manara. Naeleza amesema hivi.
Dulla Makabila. Sawa.
Alikuwa pia yuko kipesa kwa Dulla.
Ni haki yake kudai ile hela 800,000, ni haki yake, kama watu wengine wanavyosema bwana, mimi ni mtoto wa kike nataja mahali yangu. Ila yule kwa sababu alikuwa shaishi wote pamoja, alikuwa kutaja mahali. Sijajua katika vigezo na masharti pesa alikuwa afanyaje? Walikuwa anahitaji yule dada yangu kwa Dulla Makabila. Ila dada yangu katumia haraka, kashaona labda Haji Sunday Manara kampatia zile pesa anazo, katoa tu mfukoni, kampatia tu. Japo kwa watu wasema pesa ni makaratasi, wanaomaanisha watu ni hivyo, pesa makaratasi, si kweli. Pesa ni makaratasi, ni wanamaanisha ni matilio yake ni makaratasi, lakini pesa si makaratasi. Ndio maana Haji Manara ikachota tu kwenye mtungi wake kampatia dadangu. Lakini dadangu angeendelea kubaki kwa Dulla Makabila, pesa pale nako angechota tu, kwa sababu Dulla Makabila pesa anazo tena nyingi tu za kutosha, kwa sababu Dulla Makabila ni mwanasanaa, muimba mziki, tena mziki wa kisasa, mziki una hela.
Unaamini Makabila na pesa kuliko Haji Manara?
Vigezo na masharti naweza ngeka nusu kwa 50 kwa 50. Haji Manara Dulla Makabila, kwa sababu kama ni usafiri Dulla Makabila nao, Haji Sunday Manara nao, ila Haji Sunday Manara ni mtu wa kwanza kutoka kujulikana na ulimwengu wa jamii duniani kabla ya Dulla Makabila, kwa sababu Dulla Makabila akatoka juzi, lakini katika kutoka kwake juzi mziki wake ndio umemfanyisha atoke kiharaka haraka, kwa sababu mziki wake anaofanya ni mziki unasikilizwa na jamii wengi. Nakumbuka Rais John Pombe Joseph Magufuli aliukubali sana ule mziki wa Singeli, tena sana aliupigia saini namba 1. Hivi je, leo hii umwambie mtu mziki wa Singeli si mziki? Rais wako amenyanyuka, yani amenyanyuliwa pale kwenye kiti alipokaa na wazee wale wafuasi wake amenyanyuka wote kwenda kucheza ule mziki. Leo hii umwambie mtu ule mziki si mziki, je, watu watakuelewaje? Kwa hiyo mimi ninavyoona dadangu amebugi tena amepotea. Yaani sio haki na sio issue. Tena amebugi kabisa. Yani amebugi. Yaani nilipoenda pale sipo. Sasa ameenda shamba bila jembe.
Vipi wanakuambia kwamba Manara ana fedha nyingi, na kuna wengine wanakuambia kwamba kwa Manara Zailisa amefuata fedha kwa sababu juzi kampa gari.
Sawa. Gari zipo tu. Zinauzwa hata mashowroom zimejaa humo. Lakini ni uwezo wa Dulla Makabila kununua gari hata mbili hata tatu kumpa Zailisa, uwezo anao sana. Ila Dulla Makabila akajijua muda kwamba yeye shemeji yangu labda dunia hii mwanamume ni yeye peke yake. Kumbe kuna watu duniani nao wanavyotaka kile kitu. Kitu chosema mimi sikitaki, mwenzio anakitaka. Au unachojiuliza hichi ni kibaya, kumbe mwenzio kwake ni kizuri kinamvutia. Alafu unachokisema mimi ni cha nini, mwenzio anajiuliza nikipate lini kile kitu. Kwa hiyo Dulla Makabila alikuwa hajaangalia mbele, akaangalia nyuma, afu akaangalia na hapa chini. Lakini Haji Sunday Manara amekuja tu kama ni ndege, amedondoka kwenye waya za umeme kama kunguru, angalii mtu wa kutua. Kwa hiyo amekuja moja kwa moja tu kwa Zailisa, bwana mtoto mzuri vipi? Gari tu, gari umepata, usafiri tu, miguu minne, mbona ina tabu? Kamchukulia, kamchotea pesa, akamchukulia gari, akampatia. Huyu hapo Zailisa anatembelea gari. Dulla Makabila angejiongeza katika kuchanganua na kujumlisha, lazima na yeye angemnunulia dadangu Zailisa gari ya kutembelea. Gari bora zipo kibao mpaka milioni 5, milioni 4, milioni 3 unapata tena mkononi mwa watu. Tatizo si gari tu. Gari ni gari. Kasoro bajaji sio gari. Gari bajaji sio gari. Kwa sababu hata kuja na keli leo hii umekuja na gari. Ukitafuta sijui Prado V8 sijui Hama Jeep. Hiyo mtafuta mambo makubwa, tafuta mambo madogo, anza na chini kwanza. Hata kuja na keli mimi ukimpa shemeji dadangu, mimi najua kabisa shemeji yako na gari kampa dadangu, mimi nimelizika. Lakini Dulla Makabila alikuwa hajaangalia ya mbele, kaangalia ya nyuma inakujaje. Kumbe kuna watu wanakuja na nafasi zao na wanataka wale watu.
Kwa hiyo unaweza kusema ya kwamba pia kwa Manara kapata pesa.
Kwa Manara hicho naweza nikajumlisha, kafuata pesa na Manara anajiweza. Tena katika kujiweza kwa Manara, usupastar Manara na usupastar Dulla Makabila ni vitu viwili tofauti, ila wote ni masupastar ni kweli. Lakini Haji Manara Katumia ubavu wa pesa yake. Ubavu wa pesa yake kwamba ana pesa nyingi kumzidi nani? Dulla Makabila. Na ndio maana hata kwenye ule wimbo alimpigia sana mikwala, akamwambia mdogo wangu niache kabisa. Nimeshachukua mchumba, mchumba amenipenda sana huyu. Wache niwe naye, nile naye maisha, ni enjoy, nile naye bata. Kwa hiyo Dulla Makabila ametoa kweli ule wimbo, ameumia sana. Ule ni wimbo watu wanafurahia, mashabiki na wasikilizaji, lakini yeye anaumia sana kupitia ule wimbo na jinsi vitu vilomtenda. Tena sana, zaidi ya sana sana. Kwa hiyo Dulla Makabila kama angekuwa na akili asifuatilie vile vitu tena, na hata wimbo asichague tena wimbo wa kuimba na asiimbe tena wimbo mwingine. Wimbo mmoja ule unatosha. Hata ule wimbo mimi mwenyewe nilikuwa namlaumu shemeji yangu, angeachana mambo yale. Hata ule wimbo asingeimba wala nini. Sema yeye kabugi kuimba wimbo haraka haraka. Unamwimbia mtu wimbo, haya mwanamke kashamchukua, unabaki na nini? Hivi kipi unachokikuta nacho wewe mwishoni utabaki nacho?
Dulla na stress.
Ana stress tena kubwa sana. Tena inampasua kichwa sana. Na hisi hata kimeza panado yule jamaa hawezi kupona. Kichwa chake kinavyomuuma. Hawezi kupona. Kwa sababu Haji Manara mwenzie hawezi kumeza panado kwa sababu hana kitu kinachomuumiza. Lakini Dulla Makabila anaumia. Shemeji yangu tena anaumia sana kinaga ubaga. Kama shemeji yangu ana akili, hata hizo panado aziache. Awe anafanya mazoezi kwa muda mwingi, diet, kuomba dua kwa Mungu. Mwenyezi Mungu awe anamsikiliza tu.
Shemeji yako vipi na kati kaachwa?
Hata kama kaachwa, mimi shemeji yuko pale pale. Haji Sunday Manara mimi ni kantoka.
Unaamini kwamba Manara anaweza akaachwa na yeye dadako akarudi kwa Dulla?
Naamini. Kwa sababu hivyo vitu vipo. Diamond kuna watu wanawaacha na watu kuna watu wanamchukua, kuna watu wanawachukua na yeye mwenyewe kuna watu wanamwacha, anachukua watu. Mimi naamini kama yeye leo hii atamwacha, anaweza kurudi kwa Dulla. Wasanii wangapi wananyang'anyana na watoto wa kike wazuri nini wanaishi nao? Mimi naamini kama atamwacha anamchukua. Na yeye mwenyewe kama atakuwa na akili hiyo, akimwacha asimchukue. Wa nini? Yeye afanye mambo mengi tu ya kidunia, diet nini na nini, vitu vingi ili ampotezee na wewe asiwe anamkumbuka kumbuka. Kwa sababu akiwa anamkumbuka anaweza akagongwa hata na gari ikiwa anavuka barabara kwenye mazebra. Kwa sababu kuna sehemu zingine alama za barabarani usivuke kabla ya kuna nini kuruhusiwa magari au hivi na hivi, mataa yamewaka, yeye anavuka. Anaweza kugongwa na gari shemeji yangu. Mimi namkubali na ndio maana naita shemeji mpaka leo hii. Kwa nini simuiti Haji Manara ni shemeji yangu? Haji Manara mimi yani simuelewi hata kidogo kwenye kichwa changu. Kwanza sitaki hata kumuona. Hata niletee gari mimi leo hii sitaki. Nataka Dulla Makabila, hata nipe baskeli mimi nitakubali. Tena nakubali sana. Hata baskeli ya miguu miwili, ya miguu mitatu, guta la kunyonga lile nitalichukua. Lakini sio kwa Haji Sunday Manara. Haji Sunday Manara mimi sijamuelewa hata kidogo.
Sasa ndugu yangu, kwa maneno unayosema hivi, hata kama shemeji yako wa sasa hivi Manara anataka kitu ampe shemeji yake kama zawadi, ndugu yangu utapata kweli?
Atawapa mashemeji wengine, sio kwa mimi. Mimi hapana. Angalie tu kwenye upoyo wetu sisi na ndugu zangu mimi, wapo ndugu wengi. Yupo kaka, mjomba, shangazi. Yupo mjomba, kaka, shangazi, dada, mama. Awaletee zawadi ya wao. Mimi sitaki zawadi yoyote ya nani ya Haji Sunday Manara. Nataka zawadi ya Dulla Makabila. Kwa sababu Dulla Makabila ananikosha sana. Tena mimi kichwa changu kinamwaza Dulla Makabila. Unajua nikilala nikiamka Dulla Makabila, nikishinda jua likiisha likikucha Dulla Makabila. Mimi Haji Sunday Manara nini? Kwa nini amchukue dadangu awe na yeye afu kamchukua kiubavu bavu? Nani atamuita shemeji? Sio mimi, labda muite wengine shemeji. Mimi sina shemeji naye. Mimi namkataa kabisa kwanza leo hii. Mimi shemeji yangu Dulla Makabila. Haji Sunday Manara sina shemeji naye. Sitaki kabisa, full stop. Nimesema hivyo mimi. Sitaki hata kumuona kwenye sura yangu. Yeye mashemeji awaite shemeji zake hao hao wanaojua nyumbani kwetu. Na wakwe zake ni mamangu mimi na babangu mimi. Sina mimi nyumbani, hata nikimkuta nikimuona kwa mbali narudi nyuma. Safari hata kama nilikuwa sina naenda safari nyingine. Amini kweli ndugu mtangazaji, mimi ninavyokuambia ni kweli kabisa. Kwa hiyo mimi simtaki Haji Sunday Manara kumuona kwenye sura yangu. Hata nyumbani kwetu mimi nikimkuta napiga reverse narudi safari yangu. Kama sina sehemu ya kwenda, na kwenda hata sehemu nyingine kupiga story, sehemu yenye bao, draft nini, pool table, kuangalia vitu vingine vingine nini, kucheza hata dubwi la mchina lile. Lakini sio kwa Haji Sunday Manara. Mimi ni shemeji yangu Dulla Makabila. Kwa nini akanifanyia hivi, kamchukua dadangu kinguvu nguvu, mabavu mabavu tu? Mimi vitu hivyo vimenikera sana, yaani naumia sana mpaka leo hii. Yaani ananifanyia vitu kama hivi. Alafu eti shemeji, shemeji, shemeji yako nani wewe? Unaweza kunizimia hata mimi. Kwa hiyo mimi sina ushemeji na wewe.
Bwana unaitwa nani? Tumalize kwanza.
Mimi naitwa Wakala. Napatikana Kigamboni Geza Ulole.
Wakala.
Mimi Wakala sasa Mimi najishughulisha na shughuli ndogo ndogo tu.
Unajishughulisha na nini?
Sisajili laini, sina kibanda cha simu. Wewe ila Wakala tu.
Lakini pia unafanya sanaa.
Nafanya sanaa tena sana. Na ndio kazi yangu.
Bwana tumalize basi.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji.
Bwana ni Wakala, tumetoka kuzungumza naye, amejitambulisha kama kaka wa Zailisa.